Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Mbinguni duniani, hakuna kama wewe.
Na Kamblati. Nilifiwa na mume wangu, shuhuda ya kwanza. Juzi kwa mkia jana nilipolala nimeota mume wangu kaja mpaka nyumbani akanishika mkono akaniambia, mke wangu, mimi nimerudi na sijakufa, nimerudi ni mzima kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nakuonea huruma sana ulipokuwa unalia. Nimekuja nimerudi, kwa hiyo twende kwa dada yangu. Huyo dada yake alikuwa haongei naye miaka mingi sana. Tukawa tumetoka tumeenda kwa dada yake. Kufika kule akamwona yule dada yake ana mtoto. Yule mtoto akamwambia, we mtoto, mimi nimekuja hapa kwa sababu wewe ulikuwa unasema mimi nimekufa, mimi sijakufa na ni mzima kabisa. Hapo hapo kabla sijakaa saa, wifi yangu akanipigia simu akaniambia, wifi, mimi nimeota kaka karudi. Kurudi kwake yani nilipotaka kwenda kumpokea akaning'ata meno kwenye kidole, katoa kabisa na nyama. Mimi nikamwambia mshukuru Mungu, endelea kumuombea atarudi. Shuhuda yangu ya kwanza. Shuhuda ya pili, jana nilienda kwa nabii, nilimwambia kuwa mimi nina matatizo ya uvimbe sehemu ya siri, ulikuwa mkubwa sana.
Ijumaa
Nabii akaniambia kanunue maji niyaombee. Nikaenda kununua maji nikayaombea, akaniambia nikanawie. Nilivyoenda kunawa, nashukuru Mungu, uvimbe umepungua, umebaki kidogo sana. Kwa hiyo napenda kuwaambia wenzangu msikate tamaa na moyo katika kanisa hili.
kabisa.
Asanteni.